Ufanye nini wakati hisa ikiwa juu? Ufanye nini wakati hisa ikiwa chini? Yaani hisa ikipanda au hisa ikishuka, maamuzi gani ufanye? Hisa inaposhuka, maamuzi yako sahihi, kama kampuni inafanya vizuri na una uhakika kabisa ni kampuni ambayo kwenye soko inafanya vizuri, ni wakati na mzuri wa wewe kununua au kuongeza uwekezaji wako kwa kununua hisa nyingi zaidi, ili pale hisa inapoanza kupanda iweze kutengeneza faida. Lakini pia hisa inapokuwa juu au inapozidi kupanda juu, ni wakati mzuri wa wewe kuwa unatengeneza faida, lakini pia ni wakati mzuri wa wewe kutengeneza faida kwa kuuza zile hisa zako. Lakini kama wewe unawekeza kwa mkakati wa muda mrefu, kwa mfano wewe kipato chako ni kidogo na unawekeza kwa muda mrefu, kwa lengo la muda mrefu zaidi, na maana lengo lako hilo inabidi hata ikipanda usiuze zile hisa zako, kwa sababu zinaweza zikawa ni chache na ukatengeneza faida chache. Kwa cha msingi, endelea kuweka fedha na kama una lengo kubwa la muda mrefu, pale hisa zinapokuwa zinashuka ni fursa kubwa kwako. Kama bei ya hisa imeshuka, wewe ongeza fedha zaidi za uwekezaji ili kusudi upate nafasi kubwa ya kupata hisa nyingi, kwa sababu hisa inaposhuka ina maana bei yake ikishuka, ina maana unakuwa na uwezo wa kupata hisa nyingi, lakini pia inaweza ikakusaidia pia kutengeneza utajiri mkubwa kwa wewe ambaye unawekeza kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini pia kama una pesa nyingi, unaweza ukawekeza pia kwa kuzingatia ile mienendo ya hisa, lakini pia na zile taratibu za hisa, na ambapo hisa ikishuka wewe weka fedha kutosha, lakini zinapopanda unaweza ukauza ukatengeneza faida. Lakini pia hata wewe ambaye una kiasi kidogo unaweza ukawekeza kwenye hisa, kwa sababu umiliki wa hisa ni kuanzia hisa 10 tu katika shilingi zile za hisa. Kwa mfano kama bei ya hisa ni shilingi 1000, ina maana tafsiri yake wewe unatakiwa uwe na shilingi 10,000 uanze kuwekeza. Naitwa Pamphilius Leonard. Money make money.